Tanzania. Tanzania Dar es Salaam au wapi?
Tanzania kama ulivyosema.
Tanzania.
Aha.
Aha. Kwa hiyo nilikuwa na swali moja kwa ajili ya mchungaji. Nimesikia mchungaji Mbarikiwa, na Mbarikiwa ni mchungaji ambaye alikuwa anatetea watu, na hivyo basi yeye amefungwa.
Yes.
Kwa nini amefungwa? Na kama amefungwa, tunasikia kwamba Tanzania kuna uhuru wa kujieleza, ndio hivyo mheshimiwa? Itakuwaje aweze kufungwa na yeye ni kama mtu ambaye anatetea haki yake? Unaweza kaniambiaje ndugu mwenyekiti wa Chadema ambaye ni makamu?
Kwa mimi nilivyosikia, na naweza nikazungumza niliyoyasikia. Nimesikia amefungwa kwa sababu anaendesha kanisa ambalo halijasajiliwa. Ndivyo nilivyoona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mtu kufungwa kwa kuendesha kanisa ni kufanya shughuli za kidini.
Alisema hivyo.
Kufungwa kwa kufanya shughuli ya kidini ambayo haijasajiliwa na serikali, kwa maoni yangu ni serikali kuingilia masuala ya imani na katiba ambayo pamoja na matatizo yake yote, na katiba ambayo inaizuia serikali, inaikataza serikali kujiingiza katika masuala ya kusambaza imani za dini. Sasa kama ni sababu hiyo, ndiyo sababu iliyofanya huyo mchungaji afungwe, kwa maoni yangu mimi ni sababu isiyokuwa halali kwa mujibu wa katiba yetu.
Sawa.
Hilo naweza nikalisema pamoja na ukweli kwamba sina taarifa zaidi ya hizo ambazo
Ya, lakini ifahamike kwamba yeye akiwa anadai kwamba ameuiwa mtoto, na nyinyi kama vile chama cha Chadema mnafahamu hilo, maana anaongea mara kwa mara na watu wanamsikiliza ambao ni jamii. Hivyo basi anakwenda serikalini kutoa malalamiko yake. Je, kwa nini hawalifanyii kazi? Na nyinyi kama vile Chadema, kwa nini hamumuungi mkono ili kwamba kumtetea? Maana analia kwamba ameuiwa mtoto, ameuiwa mtoto.
Kwa nini unafikiri kwamba kwa sababu anasema hivyo tu basi lazima sisi tutakuwa tuna taarifa? Au unafikiria kwamba kila mtu anaye mwenye tatizo lazima kila mtu lazima tufahamu, hata kama tusipopata hizo taarifa?
Yeye kwa maana anakuwa anaongea kwa mitandao ya kijamii na watu wengi wanamsikiliza.
Na
Ndugu mheshimiwa,
mambo hayaendi hivyo bwana. Kama mimi nimesikia tu kwamba amefungwa kwa sababu niliyosikia, nimesikia
lakini unafahamu hilo.
Mheshimiwa Mheshimiwa, dakika
mtandaoni.
Mshikie, usitoe, ina rekodi, ina rekodi.
kapumzike.
Kwa hiyo kama kuna maswala kama hayo unayozungumza, nafikiri jambo la busara ni kuhakikisha kwamba taarifa inafika kunakohusika.
Ni ya huyo bwana.
Sawa, nimeshukuru sana ndugu mwenyekiti makamu wa Chadema. Basi tunawatakia amani ya Bwana. Sisi kama Umoja Radio tunasema hongereni sana kwa kuwa umejitoa kimasomaso kuja hapa Marekani kwa ajili ya kutetea haki za watu.
Hapa ndo mnazingua.
Karibu sana mheshimiwa.
Haya.
Picha moja tu hapo basi.